Oh yes, usiku wa kuamkia leo tumeshuhudia mechi mbalimbali katika ligi mbalimbali duniani. Tukianza kuangazia huko Uingereza, kulikuwa na michezo kadhaa ambapo Aston Villa walimkaribisha Fulham, Aston Villa wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Everton versus Ipswich, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Leicester City walimkaribisha Southampton ambapo Leicester City walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Southampton. Katika huu mchezo bana, tulishuhudia tukio moja adhimu kabisa ambalo lilitokea katikati ya mchezo huu ambapo mwamuzi alipata injury baada ya kugongana uso kwa uso na mchezaji. Then wakati amedondoka, mchezaji Jamie Vardy, legend huyu wa klabu ya Leicester City, akaamua kuchukua kipyenga kwa mwamuzi na kupuliza kipyenga kuashiria mpira kusimama. Hii ni fair play ambayo ameifanya Jamie Vardy. Mechi nyingine ambayo ilipigwa katika EPL ilikuwa ni mechi ya Arsenal versus Bournemouth. Design fulani hivi kama Arsenal baada ya kushindwa kuchukua ubingwa wa EPL ni kama hata nafasi ya pili sasa wanataka kuisusa. Unajua Arsenal wamepigwa goli 2-1 wakiwa nyumbani kwao kabisa dhidi ya Bournemouth. Kwa hiyo sasa hivi klabu ya Manchester City inakaribia kabisa kwa overtake Arsenal, kwa sababu ukiangalia distance ya point hapa sasa hivi Manchester City kuna distance ya pointi 3 tu. Manchester City wakiweza kupata pointi 3 katika mchezo ujao na Arsenal wakapoteza mchezo ujao, basi tayari watakuwa wanakaribia kushika nafasi ya pili, watakuwa wamebakisha tu magoli kadhaa. So Arsenal wasipokuwa makini wanaweza kuipoteza hata hii nafasi ya pili. Tuangazie mechi ambazo zilipigwa katika ligi kuu ya nchini Uhispania. Huko La Liga Santander kulikuwa na michezo minne ya moto kweli kweli. Deportivo Alaves walimkaribisha Atletico Madrid, mechi ikimalizika kwa sare ya bila kufungana, bila bila, nyau nyau. Villarreal versus Osasuna, mechi ilimalizika kwa ushindi kwa klabu ya Villarreal, ushindi wa goli 4-2. Las Palmas walimkaribisha Valencia, Valencia wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-2 wakiwa ugenini. Real Valladolid versus Barcelona, ebana, mechi ilimalizika kwa ushindi kwa klabu ya Barcelona, ushindi wa goli 2-1. As you know, Barcelona ni wazuri wakitokea nyuma, walionyesha ubaya wao kwenye comeback katika mchezo wa kuamkia leo bana. Barcelona walitanguliwa katika dakika 6 ya mchezo. Real Valladolid walikuwa tayari wanaongoza kwa goli 1-0, goli ambalo lilidumu nalo mpaka dakika 54 ya mchezo ambapo Rafinha aliweka goli la kwanza kwa FC Barcelona na Fermin Lopez dakika 61 ya mchezo anaandika goli la pili kwa FC Barcelona. Full time Real Valladolid 1 FC Barcelona 2. Barcelona anaendelea kukaa katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya nchini Hispania wakiwa na alama 79, huku nyuma yao wakiwepo Real Madrid ambao wana alama 72 katika michezo 33 waliocheza mpaka sasa, mchezo nyuma dhidi ya mahasimu wao FC Barcelona. Tuangazie ligi kuu ya nchini German, Bundesliga. Unajua huku pia bado hajapatikana bingwa. Vita ni nzito. Borussia Mönchengladbach mechi ilimalizika kwa sare ya goli 4-4 dhidi ya Hoffenheim. RB Leipzig walimkaribisha Bayern Munchen, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 3-3. Hii mechi ilikuwa ya moto sana. RB Leipzig walitangulia kupata goli katika dakika 11 ya mchezo, dakika 39 ya mchezo akafunga goli la pili. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, RB Leipzig walikuwa wakiongoza kwa goli 2-0 dhidi ya Bayern Munich. Katika kipindi cha pili Bayern Munich wakaja na moto hatari, comeback ya moto sana. Dakika 62 ya mchezo anaweka goli la kwanza, dakika 63 ya mchezo anaweka goli la pili, dakika 83 ya mchezo anaweka goli la tatu kupitia Leroy Sane. Ebana. Dakika za jioni kabisa Bayern Munich wakitegemea kwamba hii mechi wanaondoka na pointi 3 muhimu. Hawa jamaa RB Leipzig wakastuka usingizini katika dakika 5 ya nyongeza, Poulsen anaweka goli la tatu kwa RB Leipzig, mechi inamalizika kwa sare ya goli 3-3. Mechi nyingine iliwakutanisha St Pauli versus VfB Stuttgart. VfB Stuttgart wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0.
San Paulo walipata red card mbili. Ebana, noma sana. Red card ya kwanza akipata mchezaji Sieba Vandel katika dakika 57 ya mchezo na red card ya pili wakiipata katika dakika ya 90 ya mchezo kupitia mchezaji Nikola Vasjil. Mchezo mwingine uliokutanisha Union Berlin wakimkaribisha Werder Bremen, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2, huku Borussia Dortmund wakimkaribisha Wolfsburg. Borussia Dortmund walibuka na ushindi mnono wa goli 4-0. Ebana, Serhou Guirassy mwingine huyu akifanikiwa kushinda magoli mawili katika magoli manne ambayo Borussia Dortmund alishinda katika usiku wa kuamkia leo. Huko Italia, Serie A zilipigwa mechi nne za moto kwelikweli. Cagliari versus Udinese Songo, Udinese walibuka na ushindi wa goli 2-1. Parma versus Como, Como walibuka na ushindi wa goli 1-0. Lecce versus Napoli, Napoli walibuka na ushindi wa goli 1-0. Inter Milan versus Hellas Verona, mechi ilimalizika kwa ushindi kwa Inter Milan, ushindi wa goli 1-0. Huko France Ligue 1 kulikuwa na michezo mitatu, Strasbourg versus PSG, Paris Saint-Germain ambao tayari wanashikilia ubingwa wa ligi kuu nchini Ufaransa, France Ligue 1, ambapo Strasbourg waliibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya PSG. PSG hawana cha kupoteza kabisa. Torres versus Rennes, Torres waliibuka na ushindi wa goli 2-1, huku Saint-Etienne versus Monaco, yes, Monaco waliibuka na ushindi wa goli 3-1. Hizo ndizo mechi ambazo zimepigwa katika usiku wa kuamkia leo. Ni mchezo gani ambao ulikufurahisha zaidi katika mechi hizi ambazo zimepigwa katika usiku wa kuamkia leo? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Tafadhali subscribe YouTube channel yetu ya Dino Television ili wa kwanza kupata update stories zote kutoka kwetu. Asante.